Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe ni hospitali ya kibingwa na bingwa bobezi inayotoa huduma za afya ya akili na pia huduma kwa waathirika wa dawa za kulevya. Na hospitali hii ilianzishwa mnamo mwaka 1927 na ina jumla ya maeneo 6 ya kutolea huduma ambayo ni hospitali kuu hapa leo tulipo. Tuna eneo la Isanga, eneo ambalo tunahudumia wagonjwa wa akili wa wahalifu. Tuna eneo la Annex ambalo tuna biashara zetu pale, kuna frame ziko pale. Kuna eneo la Hombolo ambalo tunatoa huduma za mtengamao kwa wale ambao wako kule kwenye kwa ajili ya miradi mbalimbali. Tuna eneo la Itega ambalo tunatoa huduma kwa waathirika wa dawa za kulevya na maeneo mengine. Hospitali yetu ina uwezo wa kuchukua vitanda 750 kwa mara moja kwa kulaza wagonjwa. Hospitali yetu haitoi huduma za afya ya akili peke yake, tunatoa huduma za mwili pia. Tuna madaktari bingwa mbalimbali wa magonjwa mengine ya mwili, kwa mfano madaktari bingwa wa mifupa, daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa kina mama na magonjwa ya kina mama na magonjwa mengine ambayo tunayatoa huduma hizo. Kwa hiyo muondoke mkiwa mnafahamu hilo kuanzia leo.
Napenda kumshukuru afisa habari kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe, Mr. Chris, kwa utangulizi mzuri aliotoa kuhusu hospitali yetu, na ninaamini kuna wengi huenda ni mara ya kwanza kufika, lakini pia huenda ni mara ya pili, na kuna wengine waliokuwa wanajua Mirembe inatibu watu wenye changamoto ya afya akili peke yake, lakini I believe kwa brief aliyoitoa tumepata mwangaza juu ya hospitali yetu tukufu ya afya akili Mirembe. So mimi nitaanza kwa hotuba yangu. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe ni Dr. Paul Lawala, mkurugenzi wa masoko kutoka kampuni ya Yas kanda ya Dodoma Mr. Martin Mavula, afisa mkaguzi kampuni ya ulinzi SGA Frank Kapinga, meneja wa masoko wa kampuni ya Maji Hill Mr. Samuel Soka, wafanyakazi wa Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe, lakini pia wafanyakazi wa shirika la Vanessa Amada Foundation, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, hakuna afya bila afya ya akili. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu kwa neema na ulinzi wake kwetu sote. Shukrani nyingi kwa kila mmoja wenu kwa kuja kushiriki nasi katika tukio hili muhimu. Ndugu wanahabari, Vanessa Amada Foundation ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 2022 kwa lengo la kutoa elimu, kuhamasisha na kusaidia vijana na watoto kukabiliana na changamoto za afya akili ambazo zinazidi kuongezeka kila siku nchini Tanzania na duniani kote. Tunaamini kuwa afya ya akili ni msingi wa maendeleo ya jamii yoyote na ni jukumu letu sote kuhakikisha kila kijana na mtoto anapata nafasi ya ustawi bila kizuizi chochote cha changamoto ya afya ya akili. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya 10% ya vijana duniani kote wanakumbana na matatizo ya afya ya akili, huku wengi wao wakikosa msaada wa kitaalamu mapema. Hapa nchini Tanzania, changamoto hii imezidi kuongezeka kutokana na msongo wa mawazo unaochangiwa na matumizi ya dawa za kulevya, ugumu wa maisha na unyanyapaa unaozunguka masuala ya afya ya akili kwa ujumla. Ni kwa sababu hii Vanessa Amada Foundation imekuwa ikifanya kazi bega kwa bega na Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe pamoja na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya DCEA ili kuhakikisha tunatoa suluhisho kwa changamoto hii. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha muda mfupi, Vanessa Amada Foundation tumefanikisha kuwafikia ana kwa ana vijana wa Kitanzania zaidi ya 3,000 kutoka vyuo vikuu na shule za sekondari katika mkoa wa Dodoma kupitia programu yetu ya Akili Plus. Katika programu hii tumetoa elimu juu ya afya akili, athari za madawa ya kulevya Na mbinu za kudhibiti msongo wa mawazo kwa vijana. Tumefanya kazi kwa ukaribu na walimu, wazazi na wadau wa afya kuhakikisha tunajenga mfumo wa msaada unaoweza kudumu hata pale tunapokuwa hatupo shuleni au chuoni. Tunawashukuru sana wadau wote ambao wamewezesha kufanikisha hili. Lengo letu ni kuwafikia vijana wengi nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, ili kufikia lengo hili, tunapenda kuwasilisha habari njema kuwa kuhusu hati ya makubaliano ambayo tumesaini na Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. MOU hii ni hatua muhimu ambayo itaimarisha jitihada zetu za pamoja katika kuhakikisha huduma bora za afya ya akili zinapatikana kwa vijana na watoto nchini Tanzania. Ushirikiano huu unaongeza chachu ya mabadiliko na kutupa nguvu ya kufanya kazi zaidi katika kuleta athari chanya katika jamii yetu inayotuzunguka. Tunawashukuru sana Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kwa ushirikiano wao mzuri ambao umekuwa nguzo muhimu katika kazi zetu tangu tumeanza. Binafsi naweza nikasema Mirembe, Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe ni mzazi wa Vanessa Amada Foundation. Aidha, tunashukuru kwa dhati Wizara ya Afya chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mchango wa serikali katika kuboresha huduma za afya, hasa huduma za afya ya akili, umeleta matumaini makubwa katika taifa letu na kwa vijana kwa ujumla. Tunatoa pongezi za dhati kwa viongozi wa wizara na wote wanaohusika kwa juhudi zao za dhati za kuhakikisha huduma ya afya ya akili inazidi kupatikana na ajenda ya afya ya akili inakuwa. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, michezo ina nafasi kubwa katika kuimarisha afya, lakini pia kuwaepusha vijana kujiingiza katika vitendo visivyofaa. Leo pia tunapenda kuwatangazia rasmi ufunguzi wa usajili wa marathon ambayo Vanessa Amada Foundation inaandaa kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe. Marathon hii ni fursa ya kipekee kwa jamii nzima kushiriki katika harakati za kuboresha huduma za afya akili nchini Tanzania. Tukio hili muhimu lina malengo makuu mawili. Lengo la kwanza, tunakusudia kutumia mapato yatakayopatikana kufanya ukarabati wa jengo la huduma za afya akili kwa vijana na watoto lililopo hapa Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe. Tunatambua umuhimu wa kuwa na miundombinu bora inayoweza kutoa huduma za hali ya juu kwa vijana na watoto wanaokabiliana na changamoto za afya ya akili nchini Tanzania. Lengo la pili la marathoni hii, tunataka kutumia marathoni hii kusaidia programu yetu ya Akili Plus. Programu hii ni ya kipekee ikilenga kufikia vijana zaidi ya 10,000 na walimu wasiopungua 2,500 katika shule za sekondari na vyuo vikuu na vya kati katika mkoa wa Dodoma na Singida. Kupitia Akili Plus tunatoa elimu ya kina kuhusu afya ya akili, jinsi ya kutambua dalili za awali za matatizo ya afya ya akili mapema na mbinu za kusaidia wanaokabiliana na changamoto hii. Programu hii pia inalenga kuanzisha klabu za afya ya akili mashuleni ambazo zitatumika kama sehemu ya msaada na kuhamasisha mijadala ya wazi kuhusu afya ya akili baina ya vijana, kati yao na walimu wao pia. Hadi sasa Akili Plus imeonyesha mafanikio makubwa na tunalenga kuipanua zaidi ili kufikia maeneo mengi zaidi nchini Tanzania na kufikia vijana wengi zaidi. Marathoni hii ni mwaliko wa wazi kwa jamii nzima kushirikiana nasi katika kuboresha maisha ya vijana na watoto wetu. Pia ni nafasi ya kipekee kwetu sisi sote kuwa sehemu ya suluhisho kwa changamoto kubwa ya afya ya akili inayozidi kuongezeka kila siku nchini Tanzania. Kupitia mshikamano na ushirikiano, tunaamini tunaweza kubadilisha maisha ya vijana na kujenga kizazi chenye afya bora ya akili. Hivyo napenda kutambua wadhamini na washirika wetu wa karibu ambao wamekwisha thibitisha ushiriki wao. Namba moja, napenda kutambua kampuni ya mawasiliano ya simu ya Yas. Nimemtambulisha mkurugenzi, meneja wao yuko hapa, lakini pia napenda kutambua ushiriki kutoka SGA Security, mwakilishi yuko hapa, lakini pia napenda kutambua Mchango wa Hill Water, naamini mezani hapo kote kumependeza Hill Water. Lakini pia napenda kushukuru Chuo cha Afya Deka kwa kuthibitisha kushiriki nasi, lakini mwakilishi wake hajafika. Asanteni sana kwa mchango, na ninapenda kuchukua nafasi hii pia kutoa wito kwa wadhamini na wadau wa afya akili kushiriki nasi katika kufanikisha jambo hili. Nafasi bado zipo na kwa kweli peke yetu hatuwezi kufanikisha madhumuni makubwa ambayo yanatungoja. Napenda kusisitiza kuwa ajenda ya afya akili si swala la mtu mmoja wala si swala la mtu binafsi, bali ni jukumu letu kama jamii nzima, ikiwemo waandishi wa habari, wazazi na walezi. Vanessa Amada Foundation kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe, DCA na wadau wengine, tutaendelea kujitahidi kwa kila hali kuhakikisha tunafanikisha azma yetu ya kuleta mabadiliko chanya kwenye ajenda nzima ya afya ya akili. Tunawaalika nyote kushiriki katika marathoni hii na pia kuwa sehemu ya kampeni yetu ya Akili Plus, pia kuwa mabalozi bora wa afya ya akili huko mwendako. Venue tunafanyia katika Hospitali ya Taifa ya Afya, viwanja vya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe hapa, lakini pia kosti za registration ni shilingi 35,000 kwa mtu mmoja, na tutajisajili kwa kutumia, watu watajisajili kwa kutumia lipa namba ambayo ni kutoka Yas. Kwa hiyo lipa namba itakuwa ni Mixx by Yas. Lipa namba ni 15 33 87 26. Mtandao ni Mixx by Yas na jina la foundation ni Vanessa Amada Foundation, jina linalokuja kwenye lipa namba. So na siku ya tukio itakuwa tarehe 31 mwezi wa 5 2025 hapa Mirembe kuanzia saa 11 asubuhi.
Lengo moja la mbio hizo ni kutafuta rasilimali fedha kwa maana ya kuchangisha wananchi kwa njia ya marathon, lakini kwa kuboresha miundombinu iliyopo. Na kwa sasa kwa wastani tunaona vijana na watoto kati ya 150 mpaka 200 kwa mwezi. Lakini mazingira yale hasa kwa sasa tu na chumba cha kuonana na mtaalamu na vifaa tiba vichache kidogo. Ya mazingira yote ya nje hayawezeshi jinsi ambavyo watoto kwa umri wao wanaweza wakakaa wakafurahi, labda wakacheza kidogo. Kwa hiyo tunataka kwa jengo lililopo tuboreshe mazingira ya nje kidogo, sehemu ya maeneo ya kupumzikia na maeneo ya kuchezea, kiasi kwamba wakati mtoto anasubiria huduma basi ajisikie yuko kwenye mazingira salama na yanayoashiria yanayo support umri wake. Na pia kwa upande wa wataalamu tunaendelea kupambana, sababu eneo letu pia lina wataalamu wachache, lakini angalau sasa baada ya mwishoni mwaka huu tutapata mtaalamu mmoja bingwa ambaye yuko masomoni kwa ajili ya huduma hizo. Actually eneo la ubingwa bobezi kwa ajili ya huduma za watoto na vijana kwenye afya ya akili. Kwa wakati tunajaribu kuongeza nguvu kwenye mafunzo ya afya ya akili kwa wataalamu wa aina zote, madaktari, wauguzi na aina zingine zote za watoa huduma, basi ndipo ambapo tumekuja kuomba sisi na Vanessa Amada Foundation tushirikiane na ninyi waandishi wa habari, ujumbe wetu ufike, tuweze kushiriki kwa wingi, kwa sababu kadiri tutakavyojisajili kwa wingi, kwa msukumo wenu ninyi vyombo vya habari, ndivyo tunaweza kupata pengine rasilimali fedha nyingi kuliko tulivyotegemea kuzipata. Kwa hiyo mimi ninatoa wito wa kipekee katika mazingira hayo kwamba tushirikiane kuhakikisha kwamba tukio letu la tarehe 31 mwezi wa 5 linafanikiwa kadiri ilivyopangwa.
Habarini za mchana. Okay, naitwa Samuel Soka, ni Regional Sales Manager kampuni ya Hill Water. Ninashukuru sana kwa Vanessa Foundation kutupa nafasi hii, kwa sababu kwetu si ni advantage kwamba tunakwenda kushiriki sasa kutoa katika jamii, kushiriki kuchangia kitu katika afya ya akili. Kampuni yetu ama kampuni ya Hill ni miongoni mwa kampuni ambazo zinahamasisha kurudisha katika jamii, na tunarudisha katika namna gani? Ni katika matukio kama haya. Kwa hivyo tunaona umuhimu wa kujenga afya ya akili, na ndio kwa sababu tuko hapa pamoja na nyinyi siku ya leo.
Mkurugenzi wa Vanessa Amada Foundation, ndugu waandishi wa habari, viongozi wa hospitali ya Mirembe pamoja na wadau wengine. Kama ambavyo umeanza kusema, Tigo sasa ni Yas. Tigo sasa ni Yas, lakini pia Tigo Pesa sasa ni Mixx by Yas. Kwa hiyo ukiona neno Yas au Mixx by Yas, basi ni ndugu wale wale ambao zamani tulikuwa tunaitwa Tigo. Kwa machache tu ni ushiriki wetu ambao tuko nao pamoja na Vanessa Amada Foundation utakuwa wa kutekeleza dhamira kubwa na kuona fanikisho la mabadiliko chanya ya afya ya akili kupitia marathon hii ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 5, kwa sababu pia tumekuwa ni wabobezi na watu mahiri sana katika uandaaji wa marathon hata za kubwa za kitaifa, kama ambavyo umeweza kusikia ile ya Tigo Kili Marathon ambayo sasa hivi inaitwa Yas Marathon. Kwa hiyo ushiriki wetu utakuwa ni ushiriki ambao utasababisha mabadiliko chanya kwenye mambo ambayo yamezungumzwa.
Ninaitwa Frank Kapinga, Operation Officer, kampuni ya ulinzi ya SGA. Tupo na ndugu yetu wa Amada Foundation, Madam Vanessa. Tunashukuru sana kwa kutualika au kwa namna nyingine tena kuwepo na wewe katika jambo hili ni zuri sana. Tunapozungumzia afya ya akili inatufanya na sisi tunakuwa timamu kabisa katika kufanya mambo yetu yakawa mazuri zaidi. Lakini kwa upande wa SJA Security tunaenda kusapoti marathoni hii kuhakikisha watu wote ambao wanaenda kushiriki hasa katika mbio wanakuwa salama kwa wakati wote, kama ambavyo tunafanya katika marathoni nyingine, vivyo hivyo tunaenda kufanya katika marathoni hii.